Salamu.
Kijana.
Wameniweza.
Wamekuweza kijana? Sasa unataka kusaidiaje kijana?
Mimi sina msaada mwingine, ndio kwa nimekuja kwako.
Haiwezekani. Rudisha pesa za watu kijana. Tafadhali, wewe una tamaa. Rudisha pesa za watu. Siwezi kukusaidia kwa lolote.
Ai.
Hapana kijana, rudi ulikotoka.
Nakuomba mimi.
Hapana, rudi ulikotoka kijana.
Sina pa kwenda, nakuomba mimi.
Geuka ulikotoka uondoke kijana.
Ai.
Tafadhali, siwezi. Changamka kabla sijaita mizimu ije kufanyia kitu mbaya. Nyanyuka sasa hivi, rudi ulikotoka, lazima nitaita mizimu. Nitaita mizimu kijana. Hapana kijana, rudi, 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 rudi. Hapana, nitaita mizimu uje kufanya kitu mbaya. Nyanyuka kijana. Kijana. Sina wewe kijana, nenda, nenda, nenda. Sawa, nenda. Changamka. Geuka, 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 geuka. Safiri, safiri. Sina cha kukusaidia. Mwanaume anakula kwa jasho, unakula kwa utelezi. Allah.
Vipi?
Fresh, hapana, jimu lakini supu sioni. Kuliko sasa.
Mama we. Supu hamna, lakini siku hizi najiona sijioni vizuri kiafya yani.
Tume unajiona
Lakini sijioni vizuri kiafya.
nini tatizo tena?
Usielewi, yani tangu ile siku ambayo ulitujia ugeni hapa. Najiona lakini sijioni vizuri kiafya.
Astaghfirullah.
Sasa unakoelekea huko blaza, kama utapata vijiudongo, kwa sababu naona kama uchachu si uchachu mdomoni unahitajika udongo si udongo.
Eh?
Nichukulie udongo kidogo. Hatutautumia kama chakula bali kama dawa.
Unataka ukandike tumbo?
Sio kukandika bwana.
Ah, acha mimi niende huko kwanza. Nikafungua wifi kwenye kichwa.
Sawa, angalia usidondoshe sasa.
Ah, subutu. Mimi nalewa pombe silewi akili. Baadaye basi.
Poa, ila blaza umesikia?
Ah.
Lifanye kuwa serious ile jambo, naomba nichukulie udongo.
Sawa.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Yaani mimi natafuta mwizi, wewe unakuja unaiba tena muda mrefu, naona ndimu hapo hazikui hazikume. Ni wewe. Yaani mwizi!
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nini?
Mwanangu, nimekumbuka kitu.
Hiyo kwa kitu umekumbuka. Kwa sababu gani unajua? Kuna mtu mwanadamu analia kama ng'ombe kwa kitu kakumbuka. Wewe umekumbuka nini?
Sasa hii mwanangu, nimekumbuka siku moja bwana, niko katika matembezi yangu, si unajua? Yule dogo janja nikamkuta na yule bibi yule ambaye anatoka kule kwa mzee Puga, unapata sijui mzee Puga, mzee Noma yule. Tani, yani mchawi kishenzi kichangu yani.
Unavaa msuli hali ya kuwa halishi.
Mwanangu, umekumbuka ndo mule mule kichangu ndo
Eh,
hajakosea.
hebu nipe kwanza kidogo.
Mangu tukaangalia upande wa pili, si unajua?
Ushauri wako kwa mganga sio mbaya na wala sio mzuri. Cha kufanya hapa siuchukui na wala siuachi. Ngoja nifikirie afu nakupa.
Basi baridi mwanangu, hapo mimi sikupingi dadi.
Lakini kama ni kweli mzee katia mimba mdogo wangu, nakuahidi lazima nikulipizie.
Unanilipizia mimi, unamlipizia yeye mwanangu. Sasa
Sawa tu, hasira tu.
Kadri siku zinavyokwenda ndugu yangu Bungo, ndo hali kama hivi unavyoiona.
Ndio.
Kitumbo kinakuwa zaidi ya haraka.
Kweli inashangaza na kitendo cha kusikitisha sana, yani mtoto wa kiume unakuwa mjamzito. Sio kweli, yani kifupi aingia akilini, yani moja kwa moja ni michezo. Na ukishakuwa mjamzito, hiyo mimba iliingilia wapi? Au unazalia wapi? Ina maana hiyo ni michezo. Kwa kifupi, tufanye mbinu mbadala.
Sahihi tufanye mbinu mbadala, lakini hili jambo lisichukue muda kwa sababu naumia pia, nateseka sana, nakosa uhuru wa kibinadamu. Kwa sababu najiuliza hata kama itafikia huo muda itatoka kwa njia ipi. Hii pia hili jambo linaniweka katika matata sana.
Iko hivi, yani ni ushauri wangu tufanye tu mbinu mbadala. Tuende kwa mtaalamu ili tuweze kujua tatizo ni nini na chanzo ni nini.
Kwa mtaalamu ni sawa, lakini mbona kiimani kama inagoma, kwa sababu imani inakataza kuhusu habari za shiriki kuamini na kuzitegemea. Sasa tukienda kuhusu kwa waganga tena, mbona kama tunakosea utaratibu.
Hapana. Nguruwe ni haramu, lakini kalalishwa pale itakubidi unapokuwa una shida, yaani una tatizo, hakuna chakula, ushakuwa upo jangwani, una ukame, na maana usipokula unafariki, itabidi ule tu, na pale hata Mungu anaweza kukusamehe. Hivyo basi mimi nakusihi kitu kimoja, achana na mawazo hayo, tuangalie ili kwa sasa tunatatua vipi. Yaani mimi nitaondoka mguu kwa mguu na wewe, tutaenda kwa mtaalamu, mimi na imani atatusaidia, tuondoa shaka juu ya hilo.
Kwa hiyo tutakwenda kwa niaba ya shida na sio imani.
Tutaenda kwa niaba tuna shida sawa, kwa sababu wewe mtoto wa kiume alafu wewe mwanangu sana, yani kila nikifikiria yani tumetoka mbali sana. Unajua katika maisha zetu tunaso wote mpaka kufikia leo, alafu inanishangaza yani kukuona ukiwa katika hiyo hali. Yani kifupi yani napatwa na uchungu, alafu ukizingatia hata wewe brother zako wenyewe ni mental ability, ina maana hana akili yote, hajui anachokiongea. Ina maana yeye muda wote huwaga anaongea upuuzi upuuzi tu, afikiri kuhusu ndugu yake anateseka vipi. Mimi nimejitoa bega kwa bega ili tuweze kufanikisha hili zoezi. Yani lazima nipambane nihakikishe unarudi katika hali yako ya kawaida, kwa sababu wewe mshikaji wangu wa kitambo sana. Kwa hiyo siwezi kukuacha ukiwa unaendelea kuteseka na hiyo hali.
Wewe ni zaidi ya ndugu.
Kwa hiyo lazima nihakikishe unakaa sawa. Pole sana mshikaji wangu. Kwa hiyo unasikia maumivu?
Usishike sasa, usishike, acha.
Basi haina shida.
Sawa, fanya connection na huyo mtu ili tuweze kwenda.
Basi fresh, haina shida. Sasa ngoja mimi nikaongee na fazangu mdogo hapo nje ili aweze kutupa mchongo tunafanyaje.
Haina shida.
Nitakupigia baadaye, nitarudi na vitu vitakuwa sawa.
Sawa.
Basi fresh.
Nimesikia za chini chini kwamba una mimba, kulikoni?
Mimi Tatu nina mimba? Kama ningekuwa nayo ungeiona, kwa sababu mimba pembe la ng'ombe shogangu alifichiki.
We naye au poi, labda umetoa, mtajuaje?
Hey, kama ningetoa ungesikia tu kwamba Tatu katoa mimba, wewe umesikia?
Labda unamwogopa baba yako, mimi najua.
Sasa babangu namuogopaje? Kashakuwa baba yangu namuogopaje?
Sio kweli.
Kwa nini?
Au ndo senda shoga?
Senda wewe ushawahi kufanya senda shogangu?
Maana baba yako anajulikana vizuri katika kijiji hiki.
Na babako wewe, mbona anajulikana hapo mwenyekiti hatusemi?
Babako kazidi mwenzangu, konki tena master.
Sasa uko kwenye ukonki huko, mtajua na wewe na baba, maana mnajua na wenyewe. Mimi sielewi. Mimi ninachojua babangu ananipenda, ananijali basi. Haya mengine siyafuata.
Ah, tuachane naye. Shemeji vipi? Anaendeleaje? Maana nimeona kimya sasa hivi siwaonioni.
Ah, nimeamua niachane nayo mambo kwa sababu
Wewe huyo?
ndio.
Umwache nani? Dashi.
Hata nisimwache.
Nasema nani?
Nani na wewe? Ah, Dashi ashaachwa yeye nani?
Mwenyewe ulikuwa unatukika Dashi siwezi kula mpaka Dashi sijui kitu gani.
Ni zamani.
Ele.
Zamani ulikupo balehe.
Kazi unayo.
Sasa hivi nimekuwa sina hata ya
Dashi ndo sukari yangu sijui kitu gani. Kana kuangalia.
Bye bye.
Zamani bwana, nishakwambia zamani. Yaani haya yameshaisha kabisa zamani.
Ujue brother, Bongo.
Na.
Ujue mimi nimechoka sana. Alafu kila tunakokwenda yani bado hatufiki tu.
Sikiliza mdogo wangu, usichoke hapa, yani sio mbali tu, tujikaze tu tunafika. Mdogo wangu, sio mbali, tujikaze tu. Jitahidi. Najua umechoka kweli na najua kweli una maumivu, lakini jitahidi tu. Tutafika.
Wewe ulishawahi kuja huko?
Mimi nishai kuja, kuna mshikaji wangu mmoja ashai kunielekeza kwa upande na kanielekeza njia na ndo hii hapa ambayo tunapita hapa.
Kumbe umeelekezwa tu.
Kwa hiyo usichokee hapa sasa. Sasa tufanyaje? Kwenye shida itabidi tupambane tu ndugu yangu. Sasa nikuache au?
Ah, haina maana hiyo.
Sasa tuondoke, sio mbali.
Alafu wewe ukiniacha nani atanisaidia sasa?
Na ndo maana nipo na wewe bega kwa bega. Ina maana siwezi kukuacha. Kutoka tulikotoka mpaka kufikia hapa ndo nije nikuachie hapa. Sema jikaze, mimi najua una kwanza mimi najua wewe mwanaume unapitia mengi sana. Sema jikaze. Sawa? Tuondoke.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulitafuta.